Ndugu zangu katika Kristo, taifa la Mungu, tunapoadhimisha leo Dominika ya 21 ya mwaka wa Kanisa, katika mzunguko A wa masomo, masomo yetu yanashabihiana na hasa somo la kwanza na somo la Injili. Mwinjili Mathayo anatuambia Yesu alikwenda pande za Kaisaria Filipi. Tunaweza tukajiuliza kwa nini amehangaika kuitaja eneo hili. Kwa nini asianze tu kwamba Yesu siku moja asubuhi akawauliza wanafunzi wake, watu wanaenda? Anatuambia wapi alikokuwa amekwenda. Amekwenda Kaisaria Filipo. Huu ni mji wa kale na walikuwa wanaabudu mungu Panion. Baadaye Kaisari Filipo aliuchukua huu mji akampa mji na eneo la karibu hapo, akampatia Herode Mkuu. Herode Mkuu akalijenga huo mji na kujenga hekalu zuri tu la marble nyeupe. Ilikuwa katika miaka ya 20 kabla ya kuzaliwa Yesu. Miaka 4 kabla ya kuzaliwa Yesu, Herode Mkuu anafariki, akamrithisha mwanaye Filipo. Filipo akalijenga vizuri zaidi, na alivyomaliza kulijenga ile jiji akalibadilisha jina, akaita Kaisaria Filipo kwa heshima ya yule Kaisari ambaye alimpatia ule mji baba yake, lakini pia kujitukuza na yeye. Hayo ni majina mawili, Kaisari na huyu mtawala mpya Filipo. Ilikuwa jiji kubwa zuri la kisasa, lakini hapa ndipo ambapo pilikapilika nyingi za kisiasa zilikuwa zikifanyika, tofauti na Yerusalemu. Kule unawasikia Masadukayo, Mafarisayo, wanasheria. Kule zaidi kulikuwa na figisu figisu zaidi za kidini, lakini hapa za kisiasa zaidi. Nani apande kisiasa, nani ashuke, sijui mkataba gani ufanyike. Hapo ilikuwa mambo hayo mji wa kisiasa. Kwa hiyo Yesu anaingia katika mji huu, anataka kidogo kuyaweka mambo sawa, tusiingie humu tukachanganya mambo. Kwa hiyo anawauliza hawa wafuasi wake, watu wananitambuaje mimi ni nani? Wananisemaje juu yangu? Yaani ni sawa na leo mtu sijui anatoka wapi, anatoka sijui mji gani ambao wa kidini zaidi, sijui Bagamoyo wapi, anakuja sijui Dar es Salaam au Dodoma, sehemu ambayo vitu vinachemka vya kisiasa. Ukisema neno moja zuri, neno baya, linakuwa na athari kubwa kwa watu. Kwa hiyo kanisa labda inauliza wafuasi wake, watu wanasema kanisa ni nani? Au maaskofu wanauliza, watu wanasema baraza la maaskofu ni kitu gani? Tunaadhimisha mwaka huu jubilei ya jumuiya ndogo ndogo. Watu wanauliza jumuiya ndogo ndogo ni nini? Jana sio niko wapi, watoto waliulizwa, sio na mimi na mtu mwingine, jumuiya ndogo ndogo ni nini? Jumuiya ndogo ndogo ni vikanisa vya mitaani kwetu ambavyo havina akina baba. Vikanisa vidogodogo vya nyumbani kwetu ambavyo hakuna akina baba. Wao ndio jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo akina baba mmeifanya jumuiya ipate tafsiri tofauti. Vikanisa vidogodogo ambavyo havina akina baba. Akina baba sio mna jumuiya zenu zingine, jumuiya ndogo ndogo za baa, jumuiya ndogo ndogo za upatu, jumuiya ndogo ndogo za betting, jumuiya ndogo ndogo za nini, lakini jumuiya ndogo ndogo za Kikristo watoto hawawaoni. Sio mimi. Nani? Watoto. Kwa hiyo hawa mitume wanamweleza, wanasema wewe ni Eliya. Kwa nini Eliya? Kwa sababu Katika maandiko imeandikwa Elia atakuja tena, wewe ni Yohane Mbatizaji, kwa sababu ukisoma Mathayo 14:1 mfalme Herode anasema nini? Mimi nasikia juu ya Yesu. Je, Yohane amerudi tena? Kwa hiyo watu walikuwa wanajua kwamba Yohane amechukua mwili mpya ndo anaonekana katika Yesu, lakini wengine wanasema nani? Yeremia. Na leo mkipata nafasi msome kitabu cha Yeremia. Mathayo anamtazama kwa namna ya pekee Yeremia, na kwake yeye Yeremia, Yesu ni kama Yeremia ni kivuli cha Yesu. Ukipata nafasi leo soma kitabu cha nabii Yeremia, utamsikia sana. Kabla ya hapa ametajwa karibu mara tatu na katika Injili ya Yohane, lakini mmoja wapo anamnabii. Kwa nini? Kwa sababu Musa alisema kwamba mmoja wenu atakuja kunyanyuka na kuwaongoza. Kwa hiyo ndio watu wanasema juu yako wewe hivyo. Sio, hayakuwa majibu sawa sawa. Ndio anawageukia sasa wenyewe, na nyinyi mnanisema mimi ni nani? Hao ni watu wanavyosema, watu wanavyosema, na watu wana maneno mengi kweli kweli juu ya kanisa, juu ya parokia, juu ya paroko, juu ya mapade, juu ya mafrateli, juu ya maaskofu, juu ya baraza la maaskofu, juu ya Baba Mtakatifu. Wanasema mengi, tuyasikie, tuyajibu. Na mimi jana nilikuwa nawaambia kule kwenye kanda, sasa hivi tunatembeza msalaba wa jubilei ya jumuiya ndogo ndogo. Kuna maswali mengi mtaulizwa, myajibu. Mkiyashindwa kuyajibu, mje kuuliza makatekista, mapade, sijui nani, wawape majibu, mkayajibu. Msiwachie watu na mawazo ambayo si sahihi. Msiwachie watu mawazo yasiyo sahihi. Unapopata nafasi ya kujibu swali la mtu na ukaona kwamba swali hili litamsaidia, mjibu. Hujui jibu, uliza. Kwa hiyo anapowageukia mitume, nyinyi mwaninena mimi nilikuwa ni nani? Simoni mzee wa kimbelembele mara moja ananyanyuka, ambia wewe ndiwe Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Sijui alipata wapi jibu hili, lakini inawezekana kabisa alishaona mengi, alishamwona Yesu anavyohubiri, alishamwona Yesu anavyotembea juu ya maji, alishaona Yesu jinsi anavyowaponya watu. Haya yote kabisa yalimuonyesha kwamba huyu si wa kawaida. Lakini kwa namna ya pekee Yesu aliwafundisha, kutufundisha kusali. Akamwambia mnaposalini salini Aba, Aba, Baba yetu uliye mbinguni, kwamba huyu anavyotufundisha jinsi alivyotufundisha, huyu ni mwana wa Mungu. Ndio maana alidiriki kumuita kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni baba yake. Hata sisi wakati mwingine tunafahamu juu ya upekee wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na matatizo tukaomba akatusaidia, hatukuwa na kazi, sijui hatukuwa na mke au mume, tuliwahi kuugua tukamwomba akatuponya, labda ndugu zetu walikuwa wanaugua tukawaombea. Tulikuwa na shida mbalimbali akatutia nguvu, akatufariji. Kuna matukio mengi ambayo tumeyaona katika maisha yetu ambayo yametudhihirishia kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Lakini ni huyu Petro baadaye anakuja kumkana Yesu. Kwa Yesu anafufuka, anamwambia he, Yesu anipenda. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumjua. Unaweza ukamjua lakini bado ukawa unatetemeka tetemeka. Kujua tu akusaidii. Lakini unaweza ukapiga hatua ya pili, kumpenda. Kuna misali nyingi kweli kweli za Kiswahili ambazo zinazungumzia kupenda, sijui anaopenda sijui kitu gani, yani upendo. Kwa hiyo Petro huyu kabla ufufuko wa Yesu alikuwa tu anamjua Yesu, huyu ni mwana wa Mungu, tena mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya ufufuko anapiga hatua moja kubwa zaidi ya upendo, wajua Bwana nakupenda. Na baada ya Pentekoste anatiwa nguvu ya kwenda kumtumikia. Kwa hiyo sisi tunaalikwa tumjue, tumpende, tutumikie. Wewe umebakia upande gani? Ukibakia tukusema Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo hata shetani alisema huyu ni mwana wa Mungu, unampenda. Kama umepokea Roho Mtakatifu unamtumikia.
Kwa hiyo Yesu, Petro hapa anadhihirisha hivyo, wewe ni mwana wa Mungu. Tena sio Mungu tu, Mungu aliye hai, kwa sababu kuna wengine miungu yenu pesa, lakini pesa sio Mungu aliye hai. Leo unazo, kesho hauna. Wengine sijui raha gani, kula sana, kunywa sana, kuangalia sana tamthilia mpaka saa ngapi, kuangalia sana mpira, hiyo miungu yetu midogo midogo, lakini hii sio iliyo hai. Leo ipo, kesho haipo. Mungu wako ni aliye hai kweli? Wengine ndio hiyo miungu yetu na tunaifanyia thamani. Wengine uchawi, hilizi, sijui nini, ndio miungu yetu, lakini hiyo haiko hai. Kwa hiyo leo tumtambue kwamba huyu ni Kristo, mpakwa wa mafuta. Mpakwa wa mafuta nani? Mtoto wa nani? Wa Mungu aliye hai, anayetuona wakati wote, ambaye yuko tayari kutusaidia wakati wote, kutuimarisha na kutufariji wakati wote. Tusimuone tu kwamba sasa nikiwa na shida, nikiwa na ugonjwa, naugua mimi mwenyewe, sijui ndugu yangu anaugua, basi sasa Mungu sijui yuko hai. Hapana, ni hai wakati wote, mchana, usiku, baridi, sijui joto, mafua, homa, Mungu yuko hai. Na kwa kweli ni mara ya kwanza kati ya mitume kumwita Yesu Kristo. Ni mara ya kwanza katika tukio hili. Kwa hiyo Petro alikuwa mtu wa kwanza kumtambulisha Yesu kama mpakwa mafuta wa Mungu. Na ndio maana Yesu anamwambia heri wewe Simoni. Kwa hiyo mtu wa kwanza kupewa heri ni nani? Yeye Simoni, heri yako. Na heri si kwa sababu ya akili yako, ya utafiti wako, sijui ya nini wako. Hiki unachokijua haukikijua kwa uwezo wako mwenyewe, ni ufunuo, ni Baba yangu aliye, ni ufunuo. Na hiki ni kitu cha muhimu kweli kweli. Si kila wakati tunategemea akili zetu, si kila wakati tutegemee maarifa yetu, na ndio maana tunaalikwa tukae mbele ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara katika ukimya, tumsikilize. Mara kwa mara anazungumza nasi katika sauti ndogo ambayo tukiwa na fujo fujo na kelele kelele ni vigumu kumsikia. Ndugu zangu, siku ya leo tunaambiwa nini? Siku ya leo tunaambiwa kila mmoja ana Kaisaria Filipo yake, iwe nafsi yako wewe mwenyewe, iwe katika familia yako, kwenye jumuiya yako, kwenye parokia yako, sehemu ambako kuna fujo fujo nyingi, kuna pilika pilika nyingi, kuna mambo ambayo hayako sawa. Eneo ambalo kama nani hawa kiboko. Kiboko yeye mmoja ya tabia yake ni kwamba anapenda kuwa na eneo lake. Ile kiboko dume anaotawala anakuwa na eneo lake, na ile eneo analinyunyizia kinyesi chake. Ile ni eneo lake. Sasa kawa hata mita 200, ili ni eneo lake, na analitambulisha eneo lake kwa kulimwagia uchafu. Kinyesi ni uchafu. Hata sisi kuna eneo ambalo tumemwagia uchafu. Jana kuna rafiki zangu mfano walikuwa wanataniana, ndio ukitaka kuwa na amani na mkeo hakikisha nini? Ama mnakoga pamoja wakati wote, ama unapoenda kukoga nenda na simu yako. Hii simu ina nini? Yaani yake na baba, hizi simu zina nini? Yaani mpaka unapoenda kukoga unakoga na simu. Mimi nafikiri unakoga kwa maji na sabuni na dodoke na kujisugulia. Nyinyi kwa kutaka amani kwenye ndoa mpaka ukakoge na simu. Kwa hiyo unaona nini? Iko ndio kiemaya chako umekimwagia uchafu wa kutoaminiana, uchafu wa kutokuwa mkweli, uchafu wa kukosa uwazi. Katika eneo hilo unajiuliza, mimi ni nani? Mimi kweli ni baba wa familia? Mimi kweli ni mama wa familia? Mimi kweli ni mwanajumuiya? Kwa nini kila mtu anapiga kelele tu, mimi mvivu, mvivu, mvivu? Hilo ndio eneo lako ambalo la utawala, na ile eneo la utawala ndio ile yenye vurugu nyingi. Umelimwagia nini? Uchafu, sio uadilifu. Kwa hiyo ujiulize hata wewe, Mimi Kaisaria ya Filipo yangu nimemwagia kitu gani? Upendo, amani, uadilifu, uaminifu, kujitoa, kitu gani? Lakini si hivyo tu, hawa watu wanaokuzunguka wanakuona wewe, wanakusema wewe ni nani, wamekupa kitu gani, wamekueleza nini? Jana nilienda kwenye kanda, kumisa ya kanda, nilivyorudi nilirudi natembea, nilikuwa nimevaa kanzu. Nilishangaa kweli kweli, wale bodaboda ambao walikuwa Katoliki wawili watatu, samahani father, tukupe lift mpaka kanisani. Mbona leo mnataka kulipa lift, siku nyingine mnanichaji. Baadaye nikasema labda kwa sababu nimevaa kanzu, tena kanzu nyeusi, hawataki kumwona padi wao wanatembea kwa miguu, ndio maana wametaka kulipa lift. Sijui walinipa jina gani, lakini jana walikuwa mara tatu, padi tukupe lift tukupeleke parokiani. Ya oya oya, mazoezi kidogo. Hadi kwambia mimi siwezi kutembea. Sie vipi? Lakini sio watu tu wanakusema wewe ni mtu gani, wewe mwenyewe unajielezaje? Leo tunaalikwa kwa namna ya pekee tutambue nafasi ya pekee ya Yesu katika maisha yetu, na si tutambue, tupige hatua mbele ya kumpenda. Na unapompenda mtu uchagui, unapompenda mtu uangalii anakusaidiaje. Akutendee jema unamshukuru, akutendee sijui uovu, jambo baya sijui nini, unamshukuru. Mtakatifu Katerina wa Siena, mmoja kati ya kina mama ambao walifanya kazi kubwa sana katika kanisa, kulibadilisha, kulirudishia hali yake ya utakatifu, ya uadilifu. Lakini alikuwa mgonjwa kila wakati. Kila wakati walikuwa watu wamwelewi, wanamsimanga, wanamsema, akienda huku wafalme wengine wanamfukuza. Yaani alikuwa shida tu maisha yake. Siku moja sio alipata shida gani, akasema sasa Mungu, najua kwa nini una marafiki wachache. Kwa sababu wale wote ambao wako karibu na wewe, wanajitoa kwa ajili yako, wanakujua, wanakupenda, wanakutumikia, kila wakati unawapa shida, unawapa mahangaiko. Yaani haiwezekani watu wanaokupenda ukawapa shida na ukawa nao wengi, kwa sababu wengi hawapendi shida. Wengi wakipata matatizo wanapenda kukata tamaa. Lakini rafiki wa kweli wa Yesu, anayempenda Yesu, akati tamaa. Barabara yangu inyooke kama mstari huu, anafurahi. Barabara yangu ikunjike kama mabenchi yetu yalivyo, yani hata hujui kushoto wapi kulia wapi, bado akati tamaa. Tumwombe basi siku ya leo Mwenyezi Mungu, kama vile kwa namna ya pekee alivyomjalia Petro kwa ufunuo wake kutambua Yesu ni nani, vivyo hivyo nasi atujalie Roho Mtakatifu tutambue hilo katika maisha yetu, na si tu kumtambua hivyo, lakini tupige hatua moja mbele kumpenda, na tumpende katika hali zote, liwe giza uwe mwanga, bado tumpende. Tumpende katika uvumilivu, tumpende katika kujitoa kikamilifu. Na hiyo iwe sisi wenyewe kama sisi wenyewe, sisi wenyewe katika familia zetu, sisi wenyewe katika jumuiya, na hasa katika mwaka huu wa Jubilei, akina baba, uone aibu kabisa unaamka siku ya jumuiya, bado wewe unatafuta visingizio, unaona usingizi ni bora zaidi, unaona biashara yako ni nzuri zaidi. Tujitoe kwa namna ya pekee kusudi tutapomaliza jubilei hii, watoto wakiulizwa jumuiya ni nini, jumuiya ni sehemu ambapo akina baba wanakuja kwa wingi kweli kweli na wana mwamko wa kushiriki kikamilifu. Yaani hapo tutakuwa kweli jubilei imefanya nini? Imefana. Lakini tukimaliza mwaka huu tumetembeza tu msalaba, lakini watu ni wale wale, matatizo ni yale wale, akina baba wako vile vile, tutakuwa tumefanya nini? Tumeshindwa. Tumombe basi Mwenyezi Mungu katika adhimisho hili ajalie nguvu na uwezo wa kuwa karibu naye, wa kuyaondoa yale mapungufu ya mwili na damu zetu Yale mapungufu ya kibinadamu ili tuweze kutembea katika njia ya uadilifu pamoja naye, kama vile Petro leo alivyoambiwa kuwa ni mwenye heri kwa sababu ya kumtambua yeye ni nani.